Nao wadau katika sekta ya utalii kaunti ya Lamu wameitaka serikali kushinikiza mataifa yaliyoweka vikwazo kwa raia wao kutozuru baadhi ya vivutio vya utalii kaunti hiyo kuondoa vikwazo hivyo. Mataifa hayo yaliweka vikwazo kwa watalii kutozuru baadhi ya maeneo ya Lamu kutokana na changamoto za kiusalama. Na kama anavyoarifu Rahma Rashid, hali hiyo imesababisha zaidi ya asilimia 90 ya vivutio vya utalii Lamu kukosa wageni na hivyo kudidimiza uchumi wa kaunti hiyo.
Kabla ya mashambulizi ya kigaidi kushuhudiwa mwaka 2010, wageni kutoka mataifa ya nje walikuwa wakizuru Lamu na kukaa kwa zaidi ya muda wa mwezi mmoja, ila kwa sasa watalii huzuru Lamu na kukaa kwa siku 3 pekee, tatizo likiwa kupungua kwa vivutio vya utalii kutokana na vikwazo vilivyowekwa na ubalozi wa mataifa mbalimbali dhidi ya raia wao kuzuru baadhi ya maeneo ya kitalii.
Travel advisory bans zilifanyika around 2012 2014. Watalii wakitoka Nairobi ama Mombasa ama kwenye wametoka wanafaa kufika airport ambao ni Manda Airport. Hapo ndio Insurance Authority inaanzanga. Inafika to Lamu Old Town ambao where the heritage site is. Inafika Manda, Ras Kitau and Shela Village. Lamu Tourism Association na county government na national government tuangalie ni vipi tunaweza ongea na hizi nchi kwamba tuangazie zile areas zingine ambazo zina this extension ya tourism.
Na ni lazima tuangalie vipi tutafungua milango ya usalama ya kupeleka watalii ili kupunguza umaskini na kuweza kupeleka watalii ili tuumbe ajira za kazi. Ni jukumu letu kuomba serikali itusaidie kuboresha usalama.
Zaidi ya visiwa 52 vinapatikana katika hifadhi ya wanyama wa bahari ya Kiunga. Hifadhi hii na ufuo safi wa bahari, maeneo ya Mkokoni na Kiwayu, Kasa, Pombo na Nguva wakipatikana kwenye hifadhi hii. Kadhalika katika mbuga ya wanyamapori, ndovu na nyati wanapatikana.
Now if you go to Kiunga, unaweza kwenda asubuhi uende snorkeling baharini. Jioni you cross the road uende Dodori National Reserve ufanye game drive. So you can park both marine na terrestrial.
Kwa hivyo tukiangazia issue ya insecurity tutapata kwamba Lamu tutakuwa 100% tuko reliable katika tourism. Tutapata wildlife tourism, tutapata marine life tourism, tutapata beach life tourism. So Lamu is all inclusive. So Lamu has 100% resources to attract tourism all over the world.
Hifadhi ya Kiunga iliyoko eneo bunge la Lamu Mashariki ina changamoto za umeme, maji, barabara na miundo msingi, hali inayochangia utalii kuendelea kudorora. Katika mkutano wa usimamizi wa mbuga ya wanyamapori ya Kiunga uliongozwa na maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS, maafisa hawa waliahidi kuboresha hifadhi hiyo ili kuvutia wageni zaidi.
Hii eneo ni eneo kweli ambaye iko na turati ya kuvutia vizuri, iko na mikoko kubwa kabisa, iko na wanyamapori na uvutio mingi kabisa, lakini kwa sababu ya element ya insecurity katika hii eneo yetu kutokana na Al-Shabaab na pia kutokana na location ya kupakana na nchi jirani upande hii imeweza kufungia potential ya utalii.
Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.